Mwanamke mmoja, kisha nikakuenezeni mkapatikana mataifa, mkapatikana makabila. Fahamianeni, mbora katika ninyi ni yule anayenitumikia mimi, anayeyashika vizuri maamrisho yangu na makatazo. Qur'ani inaibua dhana ya kufahamiana kwa kuwa ndio msingi wa kujenga maisha ya jamii. Watu wasipofahamiana hawatakuwa na mahusiano bora, yawe mahusiano ya kikabila, ya kitaifa ama ya kijinsia. Kwa hivyo kufahamiana ni uchamungu. Qur'ani hapa inataja maeneo matatu ya kufahamiana. Inataja kwanza wanaume tuwafahamu wanawake, kwa kuwa maisha ya ndoa, mwanzilishi wa maisha ya ndoa ni mwanamume, na Qur'ani inakuja kumtaja kwanza mume atangulie kumtambua nani? Mke. Sterling hadi mwisho wa picha. Lakini nao wanawake watutambue sisi, tutambuane ili mahusiano ya kindoa yawe hai. Tutambuane katika makabila na mataifa kwa mila na desturi. Uislamu upo, lakini watu wana mila zao na nini na desturi zao. Kwa mfano level ya kabila, Msukuma utamaduni wake, mwanamke akisukuma akimpa maji mwanamume lazima afanye nini? Apige magoti. Kwao ni ishara ya heshima. Lakini Waha, mwanamke wa Kiha akimpa maji mwanamume anampa kavu, anapeleka tu hivi kavu, hakuna kupiga goti. Kwa hiyo inawezekana Wasukuma kwao ni kipimo cha heshima kubonyea, wataanza kumshangaa, mnaonaga mnakwentaka kuoga majitu yasiokuwa na heshima. Wao wanapima kubonyea ni heshima, lakini kwenye dini kubonyea sio kipimo cha nini? Cha heshima. Dini mnayo, lakini mjue watu wana mila zao na nini na desturi. Fahamianeni ili mahusiano yawe hai. Ni jukumu sasa la mwanamume wa Kisukuma amlinde huyu mke wa Kiha, awambie jamani, wao ni watu wazuri, ila tu utamaduni wa kubonyea kule kwao hawana. Lakini akirudi ndani anampanga bibie, muda mwingine bonyea bonyea, ila anamchukulia udhuru, akijisahau anamkinga. Kwa hiyo tufahamiane. Kuna baadhi ya kabila wanapenda utamaduni wa kucheza ngoma. Ukioa makabila hayo lazima akacheze nini? Ngoma. Kukiwa na harusi kwao lazima umpe nauli afanye nini? Aende. Usipompa ugomvi. Dini ipo, lakini mila na desturi kadhalika zipo. Mfahamiane. Uislamu unazitambua mila ambazo hazihalalishi haramu na haziharamishi halali, lakini mtambuane, muangalie, je, mila na desturi zetu kwenye dini. Kuna baadhi ya makabila mwanamume ukifariki uendi kwenda, jeneza haliwezi kupelekwa makaburini kuzikwa mpaka mkeo akutane na mmoja wa wanandugu, yani afanyiwe tendo la nini? La ndoa, ndio jeneza liinuke. Mnasikia sikia tamaduni au msikizi? Kwa hivyo mke huyu analia ana msiba wa mume, lakini anatoka mwanandugu yoyote lazima mkubali. Sasa hii mila, lakini mila hii haikubaliani na Uislamu, tunatakiwa tuzipige vita hizi mila, tufahamiane. Na nyingine nyingi, na ninyi pia Wasambaa mnajua kuna mila zenu mnazozijua, mtazipima zinazoendana na dini na zisizoendana na nini na dini. Tufahamiane. Kimataifa tufahamiane. Mkenya akija dukani kununua kitu, lugha yake nipe, nipe chumvi, nipe sukari. Mtanzania lugha yake anasema naomba. Sasa inawezekana wewe unamuuzia bidhaa Mkenya, nipe, kwani ya kwako? Mnaanza kugombana. Jua huyu Mkenya. Wazungu mkikubaliana tukutane saa 3, hiyo saa 3 kamili. Mbongo mkipatana saa 3 ongeza mangapi? Mawili. Tufahamiane. Mzungu Anataka ukweli, apendi mambo ya nini? Ya kona kona. Unamapproach mzungu, unamtaka uwe na mahusiano naye, labda ndoa, anakuuliza are you engaged? Do you have any kind of relationship? Una mahusiano yoyote? Mbongo kusema sina ni jambo la nini? Mbongo kukataa familia, ana mke na watoto, anasema mimi sina, niko single, ni kawaida. Mzungu sasa mtaingia kwenye mahusiano aidha ya ndoa, akigundua umemdanganya, kukulima, kukupiga risasi kwake ni jambo la nini? La kawaida. Wapo watu wengi wanapishana hela. Amekubaliana na mzungu akutane saa 5, kuna dili la hela, yeye anaenda saa 7. Mwenzake anakuja kizungu, yeye anakwenda kibongo. Siku ya kwanza ya pili, da, kila nikienda sikutani naye. Kumbe anakwenda kibongo, mwenzake anakuja kizungu. Kwa hiyo tufahamiane. Lakini kilma kimeanza kwanza, wanaume wawafahamu nani? Wanawake. Eneo la kwanza la kufahamiana ucha Mungu ni wanaume kuwafahamu wanawake. Tutawaoa hawa, tutaishi nao hawa. Unaoaje mtu ambaye umfahamu? Sasa maeneo ya kuwafahamu wanawake ni mengi, yapo mengi, uchache wake. Moja, Qur'ani imeweka nukuu za wanaume kuwafahamu nani? Wanawake. Naam, ni lile tukio la wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamuona Aisha na Hafsa wakiwa wanamjadili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilionekana akiingia kwenye zile nyumba, nyumba moja anakaa sana kuliko anachelewa. Kwa hiyo wakapeleleza, wakagundua kule mzee analambishwa nini? Asali. Kwa hiyo wakamtengenezea zengwe ili wamvuruge ahamishe kukaa nyumba moja. Akija kwangu mimi nitamwambia ananuka, na wewe akija kwako mwambie ananuka. Basi kweli kuja huku unanuka, huku unanuka. Akasimama mwalimu anatangaza asali, tangazo, tangazo, tangaza asali haramu. Kabla haramu kapigwa pini, tulia. Ya ayuha nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardat azwajik. Ewe mtume wangu, wanawake wanakuchanganya hawa, mbona unataka kuhalamisha halali? Ndio wanasema ah, kumbe wananichanganya eh? Hao wanakuchanganya. Alishindwa kujiongeza juu kwa juu. Hapa Allah alifungua mlango kutuonesha uwe ulivyo, wanawake kuwachanganya wanaume ni jambo la nini? Mtume anachanganywa, itakuwa mimi na wewe? Ndio mtume anamwambia Allah ameshanistua. Man ambaka hadha, nani kakustua? Yule yule mbingu ardhi, bosi wangu, nyinyi mnanichanganya. Ah, Godi kasikia, tuombe msamaha. Wallahu ghafurur rahim, Allah amesamehe. Kilichowafanya waombe msamaha wale wana tauhidi. Sikwambii wanawake wetu sasa hivi wasiokuwa na tauhidi, hata huo msamaha wenyewe hawana mpango wa kuuomba. Tufahamiane. Tukio lingine, wanawake walikuwa wanamjadili Mtume sallam, mume wetu ndio rais wa dola, lakini ndani hatuoni masapsapu, mipochopocho, hata blender kusaga juisi hamna, tunakula mboga kama dawa ya ngiri. Hii inakuwaje kuwaje hii? Yaani hawaelewi elewi. Wanakaa kikao wanajadili, Allah anamrekodia, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Mtume wangu anakuchanganya. Wenzako wanawaza dunia, wanasema we nati. Wenzio wanataka maisha ya nini? Ya dunia na mapambo, hawakuelewi. Wewe tumekupa jukumu la kusimamia dini. Ukiwa mtumwa wa kuyatekeleza mahitaji ya wanawake, mahitaji ya wanawake yanabadilika siku hadi siku. Kwa hiyo utajikuta unaacha kazi uliojia ya kusimamia dini, utaanza kusimamia matakwa ya wanawake, wanakutoa kwenye reli. Kwa hiyo hao sio sampo yako. Kwa hiyo ikiwezekana tukubadilishie, tukupe wake wema. Waambie in kuntunna turidna Allah wa rasula wad-dar al-akhirah fa inna Allah a'adda lilmuhsinati minkunna ajran adhima. Waambie kama wanamtaka Mungu na mtume na nyumba ya akhera, kabla hujawafaulisha waambie, ushawashtukia.
Waambie Mungu atakuletea wanawake wengine kuliko wao, waambie. Wakisalimu amri basi kwa Mwenyezi Mungu ujira upo mkubwa kuliko ya dunia. Wakasema da, goli kasikia, tuombe msamaha. Jambo likaisha. Hizi ni nukuu, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakunyamaza, ametuambia tuishi na wanawake, lakini wanawake ni viumbe walioumbwa kwa ubavu uliofanya nini? Uliopinda. Ukionyesha kwa nguvu unaovunja, na ukiuacha kupinda ndio umbile la wanawake. Msitegemee wanawake watakuwa na misimamo sawa ama viwango sawa vya imani sawa na nyinyi wanaume. Wenzenu sometimes dishi inafanya nini? Linayumba. Kuna mambo wanayumba. Masteringi tuwafahamu wanawake, tusiwavamie. Hapo maneno mengi, lakini okay. Mimi hapa nilipo nina miaka 51. Nimezaliwa mwaka 73. At present I'm 51. Nikiwaangalia wale wanawake niliomaliza nao darasa la 7 mwaka 88. Hapa mimi nikiwaangalia ninyi tayari sura nalia bila kuudhiwa. Lakini nikiwaangalia wale wanawake niliomaliza nao darasa la ngapi? La 7. Waje hapa tuuze sura, mnadhani atakayeonekana kabondeka sana nani? Wanawake. Kwa hiyo tufahamu wanawake uzuri wao hawi muda mrefu. Mwalimu huwa anatumia maneno tufungue mlango wa nini? Wa rahma. Yaani kuna mara kuishi na mke mvuto umeshaondoka, maziwa kishakuwa raba. Sababu mtoto mwingine kunyonya anavuta, anavuta na kuanyua. We mtoto we koma, ndo kabisa. Sasa tayari na raba kunyonyesha nageuzia huku. Na wewe ulikuwa unataka embe nini? Embe sindano, sasa hivi bolibo. Hawa wanawake hawa uzuri wao hautaendelea sana kama ninyi wanaume. Hapa mimi nilipo I can marry a lady of 20 or 25. Hapa nilipo naweza nikawa binti wa miaka 20 au 20 na ngapi na naruka naye. Lakini ulizeni mwanamke wa miaka 51 ya kwangu anaweza kuolewa na kijana wa miaka 20? Kisha kuwa wajawazito, tabia mimba. Wanawake wanapitia mabadiliko, wanabadilika mwili na nini? Na akili. Wanabadilika, wanachagua, wanabadilika kwanza miili, kuumwaumwa sana, wanapoteza shape. Wapo wanawake wengine wakiwa wajawazito wanapendeza sana. Unapenda kila wakati mke wako ukutane naye. Lakini hali iko tofauti kwa baadhi ya wengine. Wakiwa wajawazito katuni kasingiziwa, wanamovertake hadi katuni. Uandae moyo, tuwatambue wanawake. Lakini kuna watu wanawaza kwamba akishaoa ndio mambo yatakuwa mazuri, atajiachia vizuri. Lakini si hivyo. Huenda hata mkutano wa mke na mume hautapatikana kama vile ulivyokuwa unafikiria. Hawa wakiwa wajawazito muda fulani dishi inafanya nini? Linayumba. Wa nani ala tabu juu ya nini? Ya tabu. Hivi nyinyi mtu kula udongo kama nyoka mnasemaje? Mfikirie mtu mjamzito na kichefuchefu mpaka anaingiza vidole atapike nyongo. Hii mnasemaje? Mfikirie mtu ambaye kila anachokula anafanya nini? Anatapika. Hii mnasemaje? Kwa hiyo kuna baadhi ya stahiki zenu hamtazipata kama mlivyokuwa mnazipata hapo awali. Mnakwenda kwenye ndoa mkiwa kama masterlingi hadi mwisho wa picha. Mnawaja watu ambao hamwatambui. Mnategemea nini? Kwa nini migogoro isiwe mingi? Kwa nini maimamu msijiandae kupokea migogoro mingi? Hawa wanaooa wanaofahamu wanaooa. Wanawake wakiwa kwenye mimba wengine wanachagua vyakula. Wewe umezoea kuacha bajeti ya shilingi 3000, mkaa 500, nyanya za 200, chenchi niikute. Unaona? Unarudi kule kale kale kamesha na hajaelewa. Mwingine kaoa mke akienda shughulini, yule mke ujauzito kuumwa sana. Akiwa shughulini huku mke kazidiwa, majirani usamaria mwema wanampeleka zahanati ya jirani. Anapimwa vipimo vidogo, inaonekana yani vile vipimo vidogo chaji shilingi ngapi? 100,000. Wewe mtaji wako shilingi 20,000 ya maji tia maji. Unapigwa simu mke yuko hospitalini chaji 100,000. Utaisoma. Ndio kwanza mwezi wa 3. Unakuta mtu kachanganyikiwa, vipi ndoa na nyinyi mkaoe? Unaniuliza nini? Ama mtu asampuli mkimwambia vipi ndoa, da majanga hayo mwanangu. Akisikia mtu fulani anaoa, ehe, karibu kwenye matatizo. Fahamianeni. Sasa shida kubwa wanandoa leo wafanye nini jamani? Hawafahamiani, tumevamiana. Wanawake wakiwa wajawazito inawezekana ukaingia na shikapua, utaniua, yani unanuka. Ila zamani ulikuwa unanukia. Na mwingine inawezekana akiwa wajawazito anakuwa mgomvi mgomvi, mtemi, anaweza kuletea peni na karatasi umwandikie nini? Talaka.
Ukichelewa na kutukania mpaka baba yako na mama yako. Hata kama ulikuwa jeuri, najua kuoa sijui kuacha, umeshatukania wazazi wako, utavumilia? Okay, kijana ameenda kuoa, hajapata hizi darasa. Kaoa, yeye alidhani kwamba atakuwa na faidi kila wakati. Hakuandaliwa kuzikabili changamoto za wanawake. Kaoa, mke kaja kwenye ndoa. Mwezi wa kwanza safi, wa pili safi, anafurahi. Wa tatu mabadiliko. Mabadiliko. Wewe mbona ubadilika? Nipake rangi. Mbona sura umekunja? Ipige pasi. Anaangalia, kenda kwa wazee, jamani mbona majibu ya kiuni? Wakamwambia huyo mjamzito. Ah. Yaani kama ndio amemwasha data hapo. Akarudi. Kurudi baada ya miezi mitatu, mfumo wa usumbufu umefanya nini? Umebadilika, utemi na matusi. Karudi kwa wazee, ujauzito huo, sawa. Mwezi wa saba binti kazidisha sasa fujo. Siku anarudi nyumba yake mlimani, kama ulivyo msikiti mlimani. Mke anamuona mme ana mgeni wanarudi, anamwambia unakuja na wewe mgeni, kuna boy wako kuwapikieni. Yaani hiyo ndio asalamu alaikum. Mgeni anauliza kwani huyo nani? Mke wangu. Piga. Kasikia. Kwanza nyinyi kuna mwanamume kunipiga hapo. Nyote si wanawake tu nyinyi. Yule jamaa kaona anazidi kutolewa udhu. Kwa hiyo karuka sama sote za kidragon zile. Kuja kutua na teke la tumbo. Pale pale kapasua chupa, maji yameanza kufanya nini? Wanamzoa yule mwanamke, wanampeleka hospitalini, pressure juu, amefariki dunia mikononi mwa wahudumu hospitali, manesi. Sasa mamlaka imemkamata na muuliza, kwa nini umeua? Kwa nini umepiga? Kwa nini anitukane? Kwani hujui huyu mjamzito? Kwani ujauzito ndo sababu? Kwani nyie viongozi wenu wa dini wakati wanawaozesheni wanawake hawajawapa semina ya ndoa? Viongozi wa dini hawajawapeni semina ya ndoa? Wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kila jambo la ibada limetanguliwa na elimu. Hamjapewa semina? Sasa ila sisi shehe asubuhi anakuja tunatia Fatiha. Wanaume bado hatuwafahamu wanawake. Nyinyi mnasemaje? Migogoro mingi ambayo inazitesa ndoa, wapo watu kwa kutokuwa na elimu hizi. Wapo waliowapa talaka wanawake wakiwa na ujauzito. Wapo walioona wanawake ni wasumbufu. Hii mioyo haijaandaliwa. Hata Waislamu pale walipoona makundi ya kwenye vita yanakuja, wakasema hadha ma wa'adana rabbuna, haya ndio aliyotuahidi Allah. Waliandaliwa mioyo ya kukubali yani kinachotokea. Leo wanaume wengi mioyo ya kukubali mabadiliko kwenye ndoa hatujawa nayo. Ndio maana uachaji umekuwa mwingi na utesaji. Wapo watu wamepeleka majumbani wanawake wakawape shida, wengine wanawapa talaka wanawake wakiwa na mimba. Kwa nini hamjajua mtu akiwa na mimba network haikai vizuri? Wewe unakwenda kumpa talaka mwanamke akiwa na mimba. Ni wanaume wangapi wanaacha wanawake wakiwa na mimba? Hata ukiwapa nasaha, hawa waliivamia ndoa, walijipostingi kwenye movie, kwenye picha, alafu sifa hawana na kufa mapema, inabidi warudishe viingilio. Sika naeleweka. Wanaume tunayumba. Wakati sasa umefika viongozi wa dini wenye dhamana ya kusimamia ndoa. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila nini? Bila sukari. Kila jambo limewekewa program. Swallu kama raaitumuni, swalini kama ninavyo kwenye ndoa, iendeni ndoa kama ninavyo. Haiwezekani ndoa nusu ya dini. Dereva wa chombo cha nusu ya dini leseni hana. Ili gari litafika safari hili, lazima migogoro itawale, mtashughulikia kesi hadi kiama. Lakini namna wanaume tusivyowafahamu wanawake na wanawake nao hawatufahamu wanaume. Mwalimu, kwa kuwa umesema twende tukaongea na wanawake wao kama wao na wao tukawatambulishe, kwani mwanamume ni nani? Hawa nao hawajatujua, nao wamefanya nini? Wametuvamia. Yaani tumevamiana. Nyinyi tumeeleza tulivyovamia, sasa tunataka tukawaeleza na wanawake nao walivyotuvamia. Yaani tumekutana kwa shakoo kwa utapia mlo. Tunasubiri kufa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.